Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV, unaita Rashidi aka Bwafrika bwana. Ndani ya Simamia TV leo kwenye burudani nakuletea story ambayo inamhusu MB Dogg kuingia studio na Harmonize, na hiko kitu amekithibitisha Harmonize mwenyewe baada ya kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba kwa sasa Brian TZ ameukubali wimbo wa MB Dogg ambao unaenda kwa jina la Dia au Mapenzi ni kitu gani, ambapo wimbo huo sasa ukiachana na kuingia studio na MB Dogg, kikubwa zaidi ni producer ambaye anaenda kuproduce hii ngoma. Ni nani unapenda kumfahamu? Huyu ni baba wa Paula, si mwingine ni P Funk Majani, producer mkubwa, producer mkongo kabisa, unaweza kusema ni miongoni mwa mafaza wa Bongo Flava kwa hapa Tanzania. Na Harmonize anaenda kufanya kitu hiki kama kumridhisha mpenzi wake Brianna TZ na kusema kwamba Brianna amekubali wimbo wa MB Dogg na sasa amemuomba blaza huyo, blaza wake MB Dogg, waingie studio, na mpaka sasa tunapoongea wameshaingia studio na kurekodi ngoma hiyo, huku producer akiwa ni mume mwenza ambaye tunajua Harmonize ameshaikuwa na mahusiano na Kajala Masanja, lakini vile vile ukija kwa P Funk Majani sio kuwa tu mpenzi bali amezaa na Kajala mtoto ambaye anaenda kwa jina la Paula ambaye alisababisha matatizo na baadaye Harmonize kuachana na Kajala mwishowe na kumtungia wimbo. Story kubwa hii, sijui itakuwa ni wimbo wa aina gani aisee, na watu wengi wanapata picha pale Harmonize anapoimbishwa na kuambiwa bwana fanya hivi, anaporekebishwa na Majani, sijui inakuwaje kwaje. Kwa hiyo issue ndio iko hivyo. Ngoma kali ambayo wameingia studio kwa sasa Harmonize na P-Funk. P-Funk akiwa ni producer huku MB Dogg ndio mwenye wimbo. Ni remix ya kutoka kwa MB Dogg ambaye remix ya wimbo huo ulifanya vizuri sana kitambo sana. Kwa hiyo kwa sasa Harmonize ameona sio vibaya bwana blaza, kaa hapa blaza, tufanye kitu na kukubali sana kwenye kazi zako. Kwa hiyo mwisho wa siku bwana ndio hivyo wametunukia na mziki bwana, una mambo mengi sana. MB Dogg alitamba sana enzi hizo, enzi zake unaweza kusema huo wimbo ulikuwa kama wimbo wa taifa, kila mmoja kwa wale vijana wa kipindi hicho wenyewe wanafahamu, lakini kwa wale ambao walikuwa shule kama mimi wanajua pia ilikuwaje.